Kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe kwa sababu
Tumefika hapa kufungua hii kanisa kirasmi.
Ndio. Yes.
Umesema hii ni jengo ambayo watu wako watakuwa wanakusali.
Ndio.
Sio jengo la biashara.
Ndio.
Tuna declare kwamba hii kanisa officially imekuwa open. Officially open.
Open.
Yeah.
Siku ile ya kumukiri Mwokozi.
Sikukuu ya kuosha dhambi zangu ile ya kuonana kwa salama. Sikukuu.
Naomba na wakitoka hapa wanatoka kama hapa kama wamebadilika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Basi tumekuja hapa tunataka makuhani wafukuze mapepo, waombe, alafu tuende nje tuendelee na kazi nyingine.
Mwami kuyaga Yesu. Kristo. Madam Kristo. Omundu akumbwa migulu tsimbotoko tsimbemba mwana manyingi lukano mwami Yesu katamanyikana dabe kuyaga Yesu. Kristo. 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 Kristo.
Kusana kusana kandi kusana karakase lidiku linene yandibudwa.
Ile ya polepole hawa kufanya kazi ya mebo. Wewe hujafanya. Kupatana mimi wake yeye wangu, na sasa nitamwandama nikiri neno la Mungu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu. Asife gizani, taa zenu na ziwake.
Evans Ilamoya Lusimba niliyechaguliwa kama askofu au bishop wa Kenya Africa Church of the Holy Spirit eneo la Elite Kakamega Region, na hapa ya kwamba nitakuwa mwaminifu na nitamtii.
Tukitoka hapo wengine mjipange kuapply. Hata Musa Ruango ako pale. Anatoka pale Vihiga ndani. Ajitayarishe na wengine na wengine. Sisi kama kanisa letu la Kenya African Church of the Holy Spirit tumeunga mkono kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kusalimiana na Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu hiyo salama peke yake, hizo salamu zimeleta umoja, hazijaleta utengano. Zimefanya watu wa Kenya wamerudi pamoja, zimefanya watu wa Kenya wameanza ushirikiano ya kufanya biashara kama zamani. Na tunasema ni asante sana kwa Mungu kufanya hiyo kazi. Sio tu matakwa yao, lakini ni ile maombi viongozi na washiriki wa Kenya wamekuwa wakiomba, kwa sababu sisi huwa hatutaki umwagikaji wa damu. Tunasema baada ya uchaguzi watu wasalimiane na Kenya iendelee mbele. Tunataka hii maneno ya corruption ya sukari, wajaribu kukomesha hiyo mambo ya corruption ya sukari, ili wakulima wetu wa Western wale wanalima sukari wapate faida kwa ile kazi ambayo wanafanya kwa mashamba zao za sukari. Na ikiwezekana serikali yetu ya Uhuru Kenyatta itusaidie watu ya Western, ifufue hii kiwanda ya Mumias. Nikishafufua hii kiwanda ya Mumias, ipatie watu ya Western wanunue shares hapo Mumias, ndio sisi tuchunge ile mali ambayo inaibiwa na watu hapo Mumias. Na sio Mumias peke yake, tunataka hata Trans Nzoia iwe revived, Webuye Paper Mill ipanuliwe na ifufuliwe, ndio watoto wetu kutoka Western wasiwe tu wanapanda magari, lazima aende Nairobi ili apate kazi. Webuye Paper Mills ikifunguliwa, sukari ya Nzoia ikifunguliwa, hii factory ya Busia ikifunguliwa, Chemelil ikifunguliwa, hizo zote zitaandika watoto wa huku na wote hawataenda Nairobi.
Katika region ya Elite wamepata region na wamepata bishop mpya wa kuwalinda. Wamekuwa wakitoka upande wa Ikevero huko Vihiga, lakini siku ya leo tumeonelea kwamba watu wa hapa wapate region yao ili waweze kuangalia maendeleo ya pande hii ya kuendeleza mkutano wa Kenya African Church of Holy Spirit katika jimbo la Kakamega. Hii jimbo la Kakamega ni kubwa sana, kutoka upande inapakana na Rift Valley, inapakana na Bungoma, inapakana na Busia. Kwa hivyo ni mahali kubwa sana ambayo huyo Evans ambayo tumempatia region amekuwa bishop, anatakiwa kueneza injili ya Bwana ili lipanuke mpaka kule. Katika kanisa letu tuko na Biblia huko Ikevero headquarter ambayo inafunza watu kutoka kwa mapastorate mpaka wanapata degree, alafu from pastorate wakishakuwa pastor ndio anainuliwa. Baada ya kupata pastor karibu 6 ndipo wanapata region. Kama huyu Evans ameenda through Kio Cho, amegraduate, ana diploma, na sasa hii diploma ndio imemwezesha kuwa kama bishop wa hii mahali. Kwa sababu hiyo shule hauwezi kufanya kazi, huwezi kuwa kiongozi wa hii kanisa kabla hujapitia kwa hiyo shule, kabla hujapata hicho cheo, aidha certificate ama diploma ya kukuonyesha kwamba umepita through theology na unaweza kuhubiria watu, unaweza kuzungumzia watu katika neno la Bwana, na unaweza endeleza watu kumuona Yesu na kutambua Yesu Bwana, Yesu Kristo ni Bwana.